Asante Yesu, asante Bwana Yesu, kwa kuwa wewe ni mwema.
Yes.
Jina lako libarikiwe, utukufu wote ukurudie wewe Bwana.
Hallelujah.
Neno lako likawe halisi katika maisha yetu jioni ya leo, katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai, nimeomba na kushukuru. Amen. Amen. Hallelujah. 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 Mungu awabariki sana watu wa Mungu. Amen. Naweza kuketi. Ninamshukuru Mungu kwa kuwa na jioni njema ya leo. Neema ya Mungu imekuwa kubwa. Nashukuru pia kwa nafasi hii. Mungu awabariki sana wabeba maono, huduma ya The Bridge, dada yangu Margaret pamoja na shemeji yangu. Mungu awabariki sana. Amen. I don't take this for granted. For sure I tell you. Na nimekuwa nikiwaombea since nilipofikaga hapa for the very first time kuhudumu. Mmekuwa kwenye moyo wangu. Though sionekani, siwasiliani na watu mara kwa mara, lakini muwe mnajua ninawaombea sana. Na neno ambalo nitawaambia leo, usiwe mwepesi sana kuachana na hii huduma. Soon and very soon, this picture will not be this picture. Hii picha haitakuwa picha hii, itakuwa ni picha kubwa sana. Amen. Amen. So kwa wale vijana, consistency is the key. Only consistency. Jambo lolote la Mungu, stick into prayers, make consistency. Ministry will grow. Hallelujah. Hata mbuyu unavyoona ni mkubwa, ulianzaga kama mchicha. Kilichofanya ukawa ule mbuyu mkubwa ni consistency. The secret of anything in life, consistency. Amen. Hallelujah. Sasa leo nitakuwa ninafundisha somo hapa. Ilikuwa ninatamani sana kuja kuendelea na kitu ambacho nilikianza hapa, lakini nilipokuwa ninamalizia kujiandaa kwa jinsi ya mwili, nikapewa message ya kuja kuisema hapa, na nitaisema na nikuahidi sitaimaliza for sure. Lakini ninaomba leo tukiwa tunajifunza haya mambo uwe unaomba. Utanisaidia kuwa unaomba rohoni huku unasikiliza. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Roho Mtakatifu, ninakushukuru kwa sababu utazungumza na sisi kile ambacho ulikuwa umetaka kuzungumza nasi kwa ajili ya utukufu wako. Amen. Fungua na mimi kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7. Tutajifunza kwa habari ya nafsi, na hasa nitajikita kwenye uwezo wa nafsi ya mwanadamu na mambo yanayoharibu nafsi ya mwanadamu. Sijui ni kwa nini mimi nimepewa kusema hili neno, ila nitalisema kama nilivyoagizwa kulisema. Amen. Amen. Bila shaka we are ready to go. Okay. Fungua na mimi kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7. Tunajifunza kwa habari ya nafsi ya mwanadamu na mambo yanayoharibu nafsi ya mwanadamu. Utangulizi wetu uko katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya 2 mstari ule wa 7. Kama tumefika nisikie amen. Amen. Neno la Mungu linasema, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Amen. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari ule wa 26 utaona Biblia inasema Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa sura, tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambacho chini, kitambacho juu ya nchi. Alafu mstari wa 27 unasema Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Kwa hiyo ukianza kusoma sura ya kwanza katika huu mstari wa 27 utaona mwanaume na mwanamke waliumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, right? Na hii ni uumbaji wa Mungu kwa jinsi ya rohoni. Haleluya. Na ndio maana sisi tunafanana na Mungu ni kwa jinsi ya rohoni. Mungu hana pua kubwa kama ya kwangu, wala hana kichwa kikubwa kama cha kwangu. Mimi Mungu amenibariki kuwa na kichwa kikubwa pamoja na pua kubwa.
La wewe Mungu amekupa pua ndogo ya wastani ambayo una kichwa chako kidogo tu cha mviringo chenye kukufaa, lakini wote tunafanana na Mungu kwa jinsi ya rohoni. Haleluya. Na unaposoma sasa sura ya Mwanzo ya 2 mstari wa 7, unaona Mungu anamuumba mwanadamu kwa jinsi ya mwilini, anamfanya sasa kwa udongo, na hapa anamuumba mwanamume. Sema amen. Wanaume ndio tulianza kuumbwa, na leo siko hapa kufundisha somo linalohusiana na wanaume, siko hapa kufundisha masomo yanayohusiana na jinsia. Kwa sasa ninataka niongee kwa habari ya nafsi. Mungu akamuumba mtu kwa mavumbi ya ardhi. Kwa hiyo tumetoka kwenye ardhi, sifundishi leo somo la ardhi, ninataka kudili na nafsi, na mwanadamu akafanywa kuwa nafsi hai. Sema nafsi hai. Sema nafsi hai. Binadamu au mtu akawa nafsi hai. Kwa hiyo Mungu alipuliza pumzi kwenye udongo. Ile pumzi ilifanya kitu kinachoitwa nafsi, na hiyo nafsi inakuwa na uhai. Kwa hiyo nafsi ni utashi, ni hali ya uhai unaouona ambayo inafanya mawasiliano kati ya mwili na roho yako kwa Mungu na kwa ulimwengu wa roho. Amen. Amen. Bila shaka mmenielewa hapo, au nirudie tena? Okay. Haya, wapiga mziki wekeni magita na vitu, njoni hapa. Nyinyi mko watatu, mnanitosha. Quickly, nina muda mchache leo. Wewe mfupi kwenda juu, kaa katikati, na nyinyi warefu kwenda chini, mkaeni huku na huku. Sawa. Kwa hiyo hawa ni watu watatu, amen. Huyu ni mwili, huyu ni mwili, huyu ni nafsi, huyu ni nafsi, huyu ni roho. Amen. Kwa hiyo baada ya Mungu kuumba mwanadamu kwenye sura ya kwanza, aliumba hapa, aliumba roho. Huioni, ina mawasiliano kwenye ulimwengu wa roho, inafanya vitu kwa namna yake kwenye ulimwengu wake. Kuna ulimwengu unaitwa ulimwengu wa roho. Huko huyu mtu anayeitwa roho ndio anafanya kazi, na huyo ndio mwanadamu halisi. Amen. Yani hapa nyinyi hamnioni mimi hamnioni mimi, niko ndani ya kasha hili mnaloliona linazungumza na nyinyi. Mimi mwenyewe niko huko, ni roho ndio huyu. Alafu mnayemuona hapa sura ni mwili, ni kasha, ndio huyu. Huyu ni mwili. Sasa baada ya Mungu kuumba roho akatengeneza mwili. Huu mwili ulikuwa hauwezi kufanya kazi mpaka uwekewe point of contact between the two. Kwa akapuliza pumzi, kikaja kitu hiki, nafsi iliyo hai yenyewe ikaunganisha between the two, hili dude huku linaloitwa mwili likaanza kufanya kazi. Kwa hiyo watu wengi huchanganya nafsi na roho, lakini ni vitu viwili tofauti. Ingawa nafsi huweza kufanya kazi kama roho, lakini pia huweza kufanya kazi kama mwili na huweza kufanya kazi kama yenyewe, ingawa haina uwezo kama roho, ila ina uwezo mkubwa kuliko mwili, kwa sababu ina uwezo wa kuamuru mwili kufanya kitu ikijitegemea, ila haiwezi kuiamuru roho isipokuwa kuishawishi. Ndio maana ukifunga, huyu anaona firigisi za roast, huyu anapeleka ujumbe, oya, kule njaa ni kali, fanya namna, fanya imefika saa 10, kwani utakuwa hujamaliza futuru. Huyu anasema no, agano limeniambia ni saa 12. Huyu anatiishwa. Huyu asipotiishwa atashawishi, hawezi kuamuru, ataendelea kushawishi. Huyu akishawishika anamwambia nimekubaliana na wewe saa 9 tufuturu. Huyu anamwambia mwili, oya kale. Mwili anaenda kula. Mmenielewa? Hata ukiomba, ndio maana ukifunga macho hapa unawaza maharage, unawaza makande, unawaza vitu mbalimbali, kwa sababu huyu ana mahangaiko. Ndio maana katika maombi inabidi tufanye nini? Tumtiishe. Na ndio maana na mimi leo nimekwambia somo ninalofundisha saa hizi tutalazimika kujifunza tukiwa tunaomba huku rohoni, ili huyu afanye nini? Atiishwe, kwa sababu tunajifunza habari zake. Sema amen.
Somo limeeleweka. Mungu awabariki watu wa Mungu. Sasa hii nafsi ina uwezo, na nataka nikupitishe kwenye mambo kadhaa. Ina uwezo, ina mauwezo mengi, na kwa sababu ya kukosa maarifa, wengi sana tumejikuta tunaishi katika aina fulani ya mfumo wa maisha tusijue tatizo au chanzo ni wapi. Nimekutana na watu wengi, nimekutana na watumishi wa Mungu wengi, mimi mwenyewe yamenikuta mengi na nilikuwa sijui, lakini nilikuja kujua baadaye kwamba tatizo lilikuwa ni nafsi. Hello? Kwa quickly nikupitisha kwenye mambo mbalimbali yanayohusiana na uwezo wa nafsi. Sitaweza kuyamaliza yote. Mimi nilionayo hapa peke yake yako 16, kwa hiyo nitajitahidi kuyachambua yale ambayo ni ya muhimu, Roho Mtakatifu atakayokuwa ananiongoza. Moja, nafsi ina uwezo wa kusema. Nafsi ina uwezo wa kusema. Kitabu cha Mathayo sura ya 9 mstari wa 3. Inabidi nikupitishe ili tuone haya mambo, usiseme kwamba huyu bwana anafundisha vitu vinavyohusiana na karia yake. Nafsi ina uwezo wa kusema. Umefika kitabu cha Mathayo sura ya 9 mstari wa 3. Maneno ya Mungu yanasema, natazama baadhi ya waandishi wakasema nafsini mwao, wakasema nafsini mwao, huyu anakufuru. Walisema wapi? Huyu anakufuru, wanamshtaki Yesu. Huyu anakufuru, lakini walisema wapi? Nafsini. Kwa nafsi ina uwezo wa kusema, na unaona matokeo walivyosema nafsini kwamba huyu anakufuru, unajua kilichotokea? Walifika kwenye nguvu ya kuruhusu mwizi, wakasulubisha aliyekuwa anawaponya, aliyekuwa anafufua watoto wao wakifa. You can imagine, ni hawa hawa ambao walikuwa wakipatwa na njaa wanamzunguka ili waweze kula, na wanamwambia bwana mkubwa, hatukuachi, tuko na wewe, mpaka amepanda boti anavuka kwenda ng'ambo ya pili, wakavuka naye, na akawaambia rudini, nimejua nyinyi hamfuati neno langu, mnafuata mikate na samaki. Lakini siku moja walivyojisemesha nafsini mwao, anakufuru, wakasema asulubiwe. Kwa nafsi ina uwezo wa kusema. Daudi alijua siri ya nafsi kwamba inaweza kusema, na yeye akaisemesha. Akamwambia, e nafsi yangu umuhimidi Bwana. Alianza na nafsi kumhimidi Bwana, alafu ndo akaja akasema na vyote vilivyo ndani yangu, kwa sababu roho nini, lakini alijua kabisa kwamba nafsi isiposemeshwa kuna shida. Watu wa Mungu, nafsi zinasemeshwa na zinasema. Kuna vitu vinakushambulia kwa sababu nafsi imeambiwa, na kuna vitu vinatokea kwa sababu umeiamrisha nafsi kusemesha. Hello? Nafsi, jambo la pili, nafsi huweza kupenda. Nafsi huweza kupenda. Nafsi ina uwezo wa kupenda. Mathayo sura ya 22 mstari wa 38 na 39. Mathayo sura ya 22 mstari wa 38 na 39. Mathayo sura ya 22 mstari wa 38 na 39. Neno la Mungu linasema, hii ndiyo amri iliyo kuu tena ni ya kwanza. Na ya pili, amri ya kwanza ilikuwa ni mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote na kwa akili yako yote. Anasema hiyo ndio amri kuu tena ndio ya kwanza. Alafu anasema na ya pili yafanana nayo, nayo ni hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Kwa hiyo Yesu aligundua kwamba ili uweze kumpenda jirani yako ni lazima uweze kuwa katika level ya kuipenda nafsi yako. Kwa sababu gani? Nafsi ina uwezo wa kupenda. Nimewahi kukutana na watu ambao wako kwenye mapenzi, anakuwa bullied, anapigwa, anafinywa, anaburuzwa, anafungiwa nje, alafu anakuambia mimi nampenda hivyo hivyo, ndio mpenzi wangu wa kufa na kuzikana. Umesikia hata neno analolimalizia eh? Wa kufa na kuzikana. Ni maneno ya hatari kabisa, lakini ndio ameamua kupenda. Yaani nafsi imependa hivyo. Kwa nafsi ina uwezo wa kupenda.
Hello. Kwa hiyo hapa ninaona watu ambao wanaweza wakaona nafsi inapenda pesa, nafsi inapenda nguo, nafsi inapenda viatu, nafsi inapenda hereni, nafsi inapenda rasta na nywele mbalimbali. Nafsi ina uwezo wa kupenda, na ikipenda ina uwezo wa kuimarika au kuharibika. Kwa nafsi ina uwezo wa kupenda. Amen. Tuko pamoja? Nafsi ina uwezo wa kupata hasara. Nafsi ina uwezo wa kupata hasara. Na ukumbuke ni kiungo iko katikati. Kikiathirika tu, mwili unapokea majibu. Mwili wenyewe kazi yake ni kupokea tu. Unapokea aidha kutoka kwenye nafsi au kutoka kwenye roho. Mwili hauna chake. Mwili ni uwanja wa kupokea yanayotoka kwenye nafsi au kwenye roho. Kwa nafsi yako ikipenda mtu, nafsi yako ikisemeshwa juu ya jambo fulani, ndivyo ilivyo. Yesu siku moja anawafundisha wanafunzi, anawaambia kimjazacho mtu kwenye nafsi yake ndicho kinachofanya nini? Kinachomtoka. Kwa hiyo mwili una respond. Vivyo hivyo kinachojaza roho yako ndicho kitakachotoka. Mwili una respond. Hello? Kwa nafsi inaweza ikapata hasara, na ni kitu ambacho watu wengi huwa hawakielewi, ila kwenye ulimwengu wa roho nafsi inapataga hasara, na ikipata hasara nafsi, mwili unapata hasara. Ndio ujue tunatakiwa kuziombea nafsi zetu kuliko unavyofikiria. Hello? Soma na mimi kitabu cha Mathayo sura ya 20 mstari wa 26. Mathayo sura ya 20 mstari wa 26. Neno la Mungu linasema, lakini haitakuwa hivyo kwenu, bali mtu yeyote atakayetaka kuwa mkubwa kwenu na awe mtumishi wenu. Na mtu yeyote, mstari wa 27, na mtu yeyote anayetaka kuwa wa kwanza kwenu awe mtumwa kwenu. Mstari wa 28, kama vile mwana wa Adamu asivyokuja kutumikiwa bali kutumika na kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengi. Iwe fidia ya wengi. Ni nini hiyo? Nafsi ilitolewa kuwa fidia. Kwa hiyo Yesu aligundua kabisa nafsi yake isipookoa mwanadamu inapata hasara. Ikabidi aitoe nafsi yake ili kuwa fidia, ili kuweza kujipatia faida kutoka hasara. Mmenielewa watu wa Mungu? Sawa. Nafsi huweza kutolewa kwa ajili ya jambo fulani. Nafsi huweza kutolewa kwa ajili ya jambo fulani. Soma na mimi kitabu cha Marko sura ya 8 mstari wa 37. Marko sura ya 8 mstari wa 37. Neno la Mungu linasema, ama mtu atoe nini badala ya nafsi yake? Ngoja nianze mstari wa 36. Okay, nianze mstari wa 35. Alafu nitafika mpaka mstari wa 38. Insistence yangu ni mstari wa 37. 35. Kwa kuwa mtu atakaye kuiponya nafsi yake ataiangamiza, na mtu atakayeiangamiza nafsi yake kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili, huyu ataisalimisha. That's one. Hapo sio habari ya roho wala sio habari ya mwili, ni habari ya nafsi. Mstari wa 36. Kwa kuwa itamfaidia nini mtu kuupata ulimwengu wote akipata hasara nafsini mwake? Kumbuka juu nilikwambia nafsi inaweza kupata nini? Hasara. Mstari wa 37. Ama mtu atoe nini badala ya nafsi yake? Kwa nafsi inaweza kutolewa kwa ajili ya jambo fulani, kwa ajili ya Injili, kwa ajili ya kazi ya Mungu.
kwa ajili ya jambo fulani, wengine kwa ajili ya mapenzi. Watu wanatoa nafsi zao kwa ajili ya mapenzi. Wale ambao tumeoa na kuolewa mtaelewa mkifika madhabahuni wakati wa kuvishana pete, mnakumbuka kiapo kile au mnakisahau? Kinasemaje? Mimi fulani fulani na kuoa wewe uwe mke wangu katika uzima, katika ugonjwa, katika sijui nini, katika nini, nitakupenda wewe tu. Unasikia hicho kineno eh? Sitamwangalia mtu mwingine, sijui nini. Jamani, viapo vile ni hatari, lakini vyote vinaifunga nafsi. Na you can imagine ukimaliza tu kusema yale maneno, yani unashangaa ghafla huoni mwingine, unaona mke wako tu. Wengine wote huoni, unaona mke wako tu. Yani wewe ni mke wako tu. Mke wako tu, unaona mke wako tu. Unaona? Na wale wapenzi ambao bado hamjaoa na kuoana, Mungu anawaona katika roho na katika mwili pia. Haleluya. Ile siku ulipomwambia I love you baby, nafsi yako ilihama ikaenda. Ndio maana ukiona haujatekstiwa kwa muda fulani, moyo wako wewe unasema eti moyo wangu unaniuma, ni nafsi inakuwa iko juu juu. Mmenielewa watu wa Mungu? Kwa nafsi inaweza kutolewa kwa ajili ya jambo fulani. Mimi sijui nafsi yako umeitoa wapi. Nafsi huweza kuchukia. Hapa sasa kwa kuokoa muda inabidi nisisome maandiko. Nafsi ina uwezo wa kuchukia. Marko 14:4. Nafsi ina uwezo wa kuchukia. Ndio maana unaweza ukamkuta mtu anakuambia mimi fulani simtaki kabisa. Yaani ni bora ukaniacha hivi hivi nilivyo na hasara zangu kuliko kunipeleka nikasaidiwa na fulani. Kwa nini? Nafsi ina uwezo wa kuchukia mtu. Nafsi ina uwezo wa kuweka akiba ya jambo. Ndio maana mtu mwingine anakuambia mimi naweza nikakusamehe lakini sikusahau. Kile kipengele cha kutokusahau kinakaa kwenye nafsi. Jamani, amina. Huku mwanzo najua amen zinaweza kuwa chache chache, huku baadaye zinaweza zikaongezeka kidogo. Na haya mambo ni ya kuombea mtu wa Mungu, sio mambo ya kawaida eh? Haleluya. Kwa nafsi inaweza ikachukia mtu au ikaweka akiba ya jambo. Umefanyiwa jambo baya, unasema yani kwa kweli huyu ukikutana naye huyu ni bora ukutane na shetani. Niliwahi kumkuta mtu mmoja amefanyiwa jambo baya na mtu, akasema yani huyu sio mwizi. Unafikiri ndugu yangu huyu sio mwizi, yani huyu ni shetani mwenyewe. Naona nafsi imeamua kuweka akiba ya jambo alilofanyiwa mpaka amefika mahali amemlevel mtu katika ushetani. Wale ambao wamewahi kupitia experience za kupigwa kibuti wanaweza wakanielewa vizuri ninalokisema hapa. Najua hilo hauwezi kusema amen, nitasema mwenyewe amen. Namna ambavyo unaweza ukamwambia sikutaki, inakuwa inatoka wapi? Unasema yani inatoka moyoni, inatoka kwenye nafsi. Sema amen. Nafsi inaweza kuhukumiwa vile vile. Kusoma kitabu cha waraka wa kwanza wa Wakorinto sura ya 4 mstari wa 3 mpaka wa 8, wa 4. Waraka wa kwanza wa Wakorinto sura ya 4 mstari wa 3 mpaka wa 4. Nafsi inaweza kuhukumiwa. Nafsi inaweza kuamini au kutokuamini. Sema amen. Kitabu cha Warumi sura ya 14 mstari wa 22. Nafsi inaweza kuamini au kutokuamini. Nafsi inaweza kuwekwa kuzimu. Nafsi inaweza kuwekwa kuzimu. Kusoma Zaburi sura ya 30 mstari wa 3 utakutana na hiyo habari. Nimeomba na watu wengi sana na nimekuta vitu vya ajabu. Niliwahi kuomba na mtu mmoja katika kanisa fulani, sitalitaja, nikiwa ninafundisha Morning Glory series za nafsi. Alafu yule dada akaja akaniambia, mtumishi, nilikuwa nimemaliza kabisa mafundisho, ni M time. Akaniambia, mtumishi, naomba uniombee, dukani kwangu biashara haiendi vizuri kabisa. Mimi nafanya biashara ya saluni, nina Ninafanya makeup, ninafanya na hair na nini, lakini nimekuwa ni ngumu, naona wateja imekuwa ni tabu, alafu majirani zangu ambao tunafanya biashara pamoja wamekuwa wakinipiga vita na mambo kama hayo. Nikamwambia okay, tuombe. Tulipoanza maombi, ghafla nguvu za giza zikalipuka. Zilipolipuka zikasema, huyu tumeifunga nafsi yake, tumeiweka kuzimu. Kaambia mmeiwekaje wekaje? Akaambia huwa tunamuotesha ndoto anafukiwa kaburini, alafu akishafika kule chini, kaburi linakuwa ni refu zaidi ya futi 6, linakuwa ni refu. Akifika kule chini tunaweka tembo na watoto wa tembo, badala ya kufikia na udongo tunajaza watoto wa tembo, alafu juu tunamweka mama tembo mkubwa, ta atoki, tumemfunga huko. Kwa nafsi inaweza kuwekwa kuzimu na wewe ukawa unaota mandoto unazikwa. Yuko mtu mwingine nakumbuka aliwahi kunialika mkoa fulani, nikaenda kuomba naye. Tulipokuwa tukiomba, nguvu za giza zikalipuka. Nilipoanza kutaja nafsi yake ikombolewe, akapigwa na shoti nyingi, anazunguka huku na huko. Ghafla tukatoka nje kuanza kuombea eneo lake, tukakuta mahali pana kijeneza kidogo kimefukuka pa. Alafu kile kijeneza kimefungwa mnyororo na kufuli. Hiyo sio ulimwengu wa roho, ni ulimwengu wa mwili. Tukaanza kuita damu ya Yesu na moto ulao, kifuli kikavunjika pa, na kijeneza kikapotea. Yule dada akafunguka. Nafsi ilifungwa. Yule haikuwekwa tu kuzimu, iliwekwa na kwenye jeneza. Kwa ninakwambia vitu ambavyo na mimi nimeviona kwa macho. Amen. Sasa sikutishi, ila nataka nikuonyeshe nafsi na mauwezo hayo, mauwezo mengi, ndio maana mimi nayataja tu hapa. Wewe kama ni wewe, wewe unalishikilia tu. Nimekwambia tukiongea mambo unaomba rohoni. Sema amen. Nafsi na uwezo wa kuchimbiwa shimo bila sababu. Nimekwambia na mfano hapa. Nafsi inaweza kuharibiwa kwa maneno na kwa vitu mbalimbali. Na leo nitakupitisha katika somo hilo na nitakaa hapo zaidi, mambo yanayoharibu nafsi. Sema amen. Okay. Kwa hiyo ukisoma hapa utakuja kuelewa kwamba kumbe nafsi ina namna fulani ambayo inatakiwa kuwa treated well in the spirit. Kwa sababu usipo treat well, something bad will happen na hautajua ni wapi umekwama. Yaani haya tu machache niliyokuambia. Ndio maana wewe saa nyingine kwa kuto kuisemesha nafsi hujawahi kuconcentrate ukiomba. Yaani unapoanza tu Baba katika jina la Yesu, yanakuja mawazo mengi. Mashida yanakuwa na nguvu kuliko nguvu ya Mungu. Kwa sababu nafsi haijakuwa controlled. Haujaitiisha nafsi. Ndio kwa nini tunafunga? Tunautiisha mwili ili kuitiisha nafsi. Kwa nini watu wanaenda kuomba maporini? Wanautiisha mwili ili utiishe nafsi. Nafsi inatiishwa afu mwili unakubali. Kwa nini unaenda unatafuta retreat, unajifungia siku 3 na dumu la maji peke yake? Ni kwa sababu unaitaka nafsi yako isione kitu kingine. Kwa nini ukiomba unasema mimi siwezi kuomba bila kusikiliza nyimbo za worship? Unaicommand nafsi yako iweze kukubaliana na mwili. Kwa nini unasema mimi nikiomba napenda background za tongues of fire? Unatiisha nafsi yako ili iweze kukaa katika reli ya kuomba. Kwa nafsi ina uwezo, whether you like it or don't, ina uwezo. Na kuna maeneo umekwama kwa sababu nafsi yenyewe haijafanyiwa inachotakiwa. Nafsi ikishambuliwa, appetite ya kuhudumu itaondoka. Nafsi ikishambuliwa, huwezi kusoma neno la Mungu ukalielewa. Nafsi ikishambuliwa, utapiga magoti kuomba, utajikuta ulishasinzia huko kwenye chorus, ni saa 11 asubuhi. Nafsi ikishambuliwa, huwezi ukampenda jirani yako. Sema amen. Sasa nataka tujifunze mambo machache ambayo yana uwezo wa kuiharibu hii nafsi. Yako mengi, mimi nitamention machache. Alafu hayo ndio tutashughulika nayo kwa njia ya maombi kwa muda mchache ambao tutakuwa tumebakisha. Mambo yanayoharibu nafsi. Mambo yanayoharibu nafsi. Jambo la kwanza ni maneno. Mwambie jirani yako, maneno yanaharibu nafsi. Jambo la kwanza linaloharibu nafsi ni maneno. Ukisoma kitabu cha Methali sura ya 13 mstari wa 3. Methali sura ya 13 mstari wa 3. Maneno ya Mungu yanasema, yeye alindaye kinywa chake huilinda nafsi yake, bali afunuaye midomo yake atapata uharibifu. Afunuaye midomo yake atapata uharibifu. Kwa hiyo maneno yana uwezo wa kulinda nafsi, lakini maneno yana uwezo wa kuharibu nafsi. Nimekutana na watu wengi sana ambao wanaambiwa maneno, hii wewe huwezi, hii the bridge aitoboi, kila siku mnakutana hivyo kwa kuhesabu hivyo, hawezi. Nafsi inainama. Nimekutana na watu wanaambiwa, kwa staili yako ya maombi huwezi kitu wewe. Nakumbuka siku moja nikiwa mdogo darasa la 4, baba yangu mimi ni mtu ambaye ana imani sana. Kwa hiyo na ni mchungaji yuko Tanga pamoja na mama. Hiyo miaka ya 90 kuanzia miaka 80 huko kulikuwa kuna uchawi Tanga, mlikuwa mnaambiwa ukipiga kifuu barabarani kinakwambia unanipigia nini? Yaani ukijikwaa kwenye jiwe, jiwe linakuongelesha. Hayo mambo yalikuwepo huko. Sasa miaka ya 90 mzee wangu ndo alikuwa amechachamaa na injili katika ule mkoa, wakawa wanamletea watu ambao ni vichaa. Kwa siku moja nakumbuka aliletwa jamaa mmoja ni kichaa, na baba akasema huyu kichaa ataishi nyumbani. Kwa tulikuwa tunaishi naye nyumbani, yule bwana amefungwa kamba, tuliishi naye miezi 6. Maombi yalikuwa yanafanywa kila siku kwa miezi 6. Na tulipokuwa tuko mwezi wa 3, baba alikuwa ana tabia, akitoka kwenye kazi zake anamchukua yule bwana na kamba zake, anamwambia twende kanisani tukaombe. Kwa hiyo anafika kanisani, yeye anaendelea na maombi. Washirika wakija wanamwambia, "Pastor, we want to join you to pray." Anamwambia nyinyi endeleeni kwa sababu mimi usiku huyu naendelea naye. Kwa hiyo anakaa pembeni anapumzika, washirika wanaendelea. Siku hiyo wakaja washirika fulani wakasema, sisi tuna imani bwana, tuna imani, mfungueni kamba. Na yule jamaa alikuwa ni mwanajeshi anapigana karate. Wakamfungua kamba. Jamani tuseme kwa mfungueni, jina la Yesu lina nguvu. Fungua, fungua. Wakamfungua. Jamaa anacheka tu. Sawa, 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 sawa. Wakamfungua. Alipomfungua akaanza, moto umewaka leo, moto ni kazi ya Yesu. Jamaa akaanza kupanga cha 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 cha, asogee mtu, asogee mtu, asogee mtu, tuimbe haleluya, moto unawaka. Akamlamba mmoja mtama, wa! Alivyoanguka washirika wote wameshika mlangoni speed, umeshindwa, wanakemea hivyo, wanafanya hivi. Unajua kwa nini walikimbia? Maneno ya yule jamaa aliyosema asogee mtu yaliingia kwenye nafsi, wakagundua jamaa hatani, yuko serious. Nafsi ikaishawishi moyo, oya, imani iko thabiti. Hapa mwanangu anapigwa mtu, yaani hawajakaa sawa, amepigwa mtu kweli. Sijui kama mnanielewa. Mnanielewa ninachokiongea hapa? Make sure nafsi yako haiharibiwi na maneno. Nafsi yako ikiharibiwa na maneno, imani inakuwa intimidated, inaharibika. Nimekutana na watu wengi ambao nafsi inaharibiwa kwa kusemwa vibaya. Anasemwa maneno vibaya, muone anajifanya ni designer. Designer gani hajawahi kupendeza? Designer mbaya namna hii, designer hajui hata namna ya kuvaa. Ukiyabeba yakakaa kwenye nafsi, you will never become. You will never become. You will never become. I tell you. Utapambana sana, utavunja miungu, utafanya soul tie prayer to break the chains, you will never become. Kwa sababu gani? Nafsi imebebeshwa maneno. Nimekutana na Wakristo wengi wanashindwa kutajirika kwa sababu gani? Nafsi ilibebeshwa maneno, akaambiwa wewe kwa staili ya kichwa chako huwezi kuaini hata laki.
Nyinyi hamnielewi ninachokisema. Mimi Mungu amenisaidia, ninazungumzaga na watoto wangu. I have two boys. Huwa ninawaambiaga mna akili kuliko baba yenu na babu yenu. Hilo ni jambo la kwanza nawaambia. Babu yenu ni profesa, baba yenu ni daktari, na nyinyi mna akili kuliko daktari na profesa. Wanaitikia amen. Jambo la pili ninawaambiaga, mna akili kuliko walimu wenu, kwa sababu ndivyo neno la Mungu linavyoambia. Wanasema amen. Alafu nawaambia nyinyi ni vichwa wala sio mikia. Since nimeanza kuambia hivyo from chekechea up to today, mtoto wangu wa kwanza na mtoto wangu wa pili wakifeli sana wanakuwa mtoto wa tatu darasani. Kama huyo wa pili hajawahi kuwa hata wa pili, anakuwaga tu ni wa kwanza na ni wa kwanza. Nilishajifungaga mwenyewe nikasema mkiwa wa kwanza nitakuwa nawapa zawadi, nikaona wananifilisi, nimeacha. Tunaishi maisha ya kawaida hivi sasa, kwa sababu wao wa kwanza sio swala la kuahidi, ni maisha yao. Ukiwaambia swala la A, wao sio swala la kumwahidi ukipata A nitakununulia chocolate. Hapana, wao A ni maisha ya kawaida. Unajua nataka nikwambie nini? Isemeshe nafsi yako na usibebe maneno. Maneno yanaharibu. Maneno yakikaa kwenye nafsi yako yana tabia ya kuleta unyonge. Unakuwa mnyonge. Yana tabia ya kukufanya unaishi kwa watu, unaishi kwa maneno ya watu, huishi kile ambacho Mungu anakutaka, unaishi watu wanachokitaka. Wakikwambia na wewe bwana ukivaa vaa hivyo unavyovaa upendeze mpaka uvae mashati ya kitenge. Unaanza kusema ah, kweli lakini mashati ya kitenge ndio style zangu. Yaani mimi kweli ni mashati ya kitenge. Utaishi maneno ya watu, you will never become what God wants you to be. Maneno ya watu ni hatari sana. Am I speaking to somebody? Na shetani anatumiaga hivyo vitu kuharibu sana watu. Nimeona utumishi wa watu wengi sana ukiharibika kwa sababu tu anaambiwaga kwa staili yako wewe huwezi kutoboa. Yaani injili yako inatakiwa wewe ya kujenga na kutia moyo. Pokea, pokea, pokea. Hii habari ya acha dhambi, acha dhambi, watakukimbia. Sikiliza, kama Mungu amekuita acha dhambi, piga acha dhambi na watakuja. Ukijicompromise hutamtumikia Mungu. Oh, wewe ukiimbaga sauti yako inakuwa ni ya 3.5. Haitoshelezi, yani inakuwa imevuka hata zile sauti halisia. Imba. Sema amen. Sijui kama ninaongea na mtu hapa. Ninaongea na mtu hapa. Nafsi ikibeba maneno ina tabia ya kutengeneza majeraha ambayo hayaponi. Ni kwa sababu tu ya maneno. Nakumbuka yuko dada mmoja niliwahi kuomba naye. Kisa cha kuja kuniambia mimi mtumishi, na mtumishi naomba uniombee kwa sababu mimi ni mtu mbaya sana. Nikamwambia okay, wewe ni mtu mbaya sana ndio. Nikamwambia hebu niambie kwa nini wewe ni mtu mbaya? Sasa mimi niliwahi kuwa na mahusiano, afu yule mwanaume akaniacha, aliponiacha akaniambia yani hakuna mwanamke mbaya duniani kama wewe. Kwanza sura lako ni mbaya. Sema from that day mimi sijawahi kujiona ni wa faida, ni wa hasara, najiona mimi ni mbaya tu. Alafu hata nikikaa na wanaume naona wananikimbia. Itakuwa mimi ni mbaya kweli eh? Mtumishi mimi ni mbaya kweli. Nikamwambia you are a very beautiful woman ever seen. Akaniambia unanitanganya, unanipanga mtumishi. Nikamwambia ngoja nisikupange. Twende kwenye kioo. Nikamwambia hebu jiangalie. Afu nikafungua kwenye Instagram, nikamuonyesha wanawake wabaya. Nikamwambia hebu jiangalie, afu muangalie huyu nani mbaya? Kweli jamani, yani huyu ni mbaya. Nikamwambia sasa nenda. Imani yako imekuponya. Yuko kwenye ndoa tunavyoongea. Am I talking to somebody? Kwa unaweza kuona beba unatembea na majeraha yako, yani unapambana, shindwa. Na tabia ya majeraha unajua inaambukiza eh? Nafsi ikiumia, ukikaa na mtu aliyeumia nafsi, anakuambukiza maumivu ya nafsi yake na wewe unaanza kuwa una maumivu ya nafsi. Ogopa sana unakaa na mtu ambaye kila siku analalamika. Yaani maisha ni kupambana tu. Yaani ni kupambana jamani. Ni kupambana, ni kweli, lakini sasa ndio utulalamikie. Huyo Mungu wako ana kazi gani? Sadaka unazozitoa kanisani zina kazi gani? Haya maombi unayofanya Jumatano na saa 9 usiku unaamka kuomba yana kazi gani? Kwa hiyo usituletee maumivu. Sema amen. Sema amen. Ninaongea mnanielewa eh? Yeah. Kwa hiyo maneno yana tabia ya kuharibu nafsi, na maneno yakikaa kwenye nafsi ya mtu unajikuta unafanya vitu kwa kusitasita, unakuwa hujiamini eh? Unaambiwa yani wewe ukikaa viti vya mbele haukai vizuri. Kwa hiyo unapotokea tu umealikwa unaitwa viti vya mbele, unakuwa kila saa ni unakaa kama vile unajiandaa kwenda kuondoka, yani hueleweki. Maneno yanaharibu.
Nimewahi kukutana na watu mimi ambao wanashindwa kufanya vitu kwa ujasiri kwa sababu tu aliambiwa kwamba you are not enough, you are not fitting enough. Ukiambiwa you are not fitting enough, mwambie rudi nyuma yangu shetani, I am fitting enough in the name of Jesus. Sijui kama naongea na Mkristo hapa. Sijui kama naongea na Mkristo hapa. Hey, wewe ukifika fanya, na katika jina la Yesu inawezekana. Narudia tena, ukifika saa ya kufanya fanya, na katika jina la Yesu Kristo inawezekana. Wako watu ambao ukionekana kwa jinsi ya mwilini unaonekana ni mkurugenzi, lakini kwa jinsi ya elimu hauna qualifications za kuwa mkurugenzi. Watu wakija wakikwambia tunataka kukupa nafasi ya ukurugenzi, sema niko tayari. Iambie nafsi yako kwanza, ninaweza. Nafsi ikiamrishwa inatengeneza mazingira ya ulimwengu wa mwili kufanya vitu vikatokea. Kwa maneno yana uwezo wa kuharibu nafsi. Jambo la pili linaloharibu nafsi ni hasira na uchungu. Hasira na uchungu. Nafsi ya mwanadamu haikuumbwa kubeba hasira na uchungu. Iliumbwa kuwa na uhai. Tumesoma kule mwanadamu akaumbwa na mtu akawa nafsi hai. Uhai ni furaha. Uhai ni afya njema. Uhai ni ushindi. Uhai ni utu wema. Uhai ni kuishi hivi, yani hure uhai. Ukianza kuona unabebesha nafsi yako machungu na mahasira, hiyo sio uhai. Nafsi ya mwanadamu haikuumbwa. Ndio maana ukiwa na uchungu na hasira, you can't be okay. Huwezi kuwa sawa, lazima uwe shidani. Yaani lazima uwe kwenye shida tu. Wewe jifanye ni mtu wa hasira hasira, sema yani wewe unjui mimi nina hasira wewe. Huwezi kuwa sawa. Lazima uwe na matatizo binafsi. Na ndio maana unaweza ukajikuta kila siku unaishi kama volcano. Hautabiriki muda gani unalipuka. Ila unakuwa tu unalipuka. Tunatembea na wewe kama rafiki yetu, lakini tunajua tumebeba bomu. Anytime linalipuka. Hasira, uchungu havikuumbiwa nafsi, na vikikaa kwenye nafsi ya mwanadamu vina tabia ya kuharibu nafsi. Kadri ya unavyoishi na machungu na hasira, ndivyo kadri nafsi yako inavyozidi kuharibika. Ukisoma kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa 26 na 27, utaona Biblia inatufundisha ya kwamba hatupaswi kuiacha hasira ikae mpaka jua likazama. Si ndio? Anatuambia usiishi kwenye hasira mpaka jua likazama. Hakikisha kwamba umepatana na mshtaki wako kabla jua lijazama, na hasira yako imefanya nini? Imeisha. Kwa hiyo hujakatazwa kukasirika, lakini hakikisha siku haishi umemalizana na hasira, haipo. Sasa kuna mtu anakasirika mwezi mmoja, everlasting anger. Sema ninakataa hiyo hali katika jina la Yesu. Ukibeba machungu haipaswi. Nafsi haikuumbwa kubeba uchungu. Unaumia tu, basi umepatwa na hicho kilichopatwa. Tukubaliane kwamba kimekwisha kutokea. Hii habari unaendelea tu kubeba, kwa kweli niliumia sana, ni kweli imeniumiza sana, sawa. Basi tukubaliane kwamba umekwisha umia, acha. Sio salama kwa afya ya nafsi yako. Kuna vitu Mungu hawezi kutenda kwa sababu nafsi yako imebeba uchungu. Hakuna nafasi ya kuweka muujiza. Kuna baraka za kawaida kabisa ambazo wanadamu wote wanatakiwa kuzipata. Yaani mimi nazitaga baraka za jua na mwezi. Baraka za mvua na jua. Yaani hizo unajua jua utake usitake litakumulika. Unaelewa eh? Na mvua utake usitake itafanya nini? Itakunyeshea. Yaani hizo ni baraka mbili ambazo Mungu amezipa ofa. Una dhambi nyingi, una dhambi kidogo, una dhambi wastani, hauna dhambi kabisa, ni mtakatifu, level za malaika. Baraka ya jua na mvua ni ya kwako. Sasa kuna baraka nyingine ni maalum. Unaweza kuwa uzipati hizo maalum kwa sababu tu umebeba mauchungu. Unamchukia baba yako na baba yako anafunga moyo, anashindwa ku release blessing. Unamchukia mama yako, mama yako anafunga moyo, anashindwa ku release blessing. Ni kweli mama yako ni mlevi, Na alikuwa akikutukana matusi madogo madogo, na ukasema mama anayenitukana kama hivi nikiondoka kwenye mikono yake atanitambua, sitarudi kwake. Sikiliza, uchungu unaobeba, there is a time she is a mom, bado atabaki kuwa ni mama tu. Na ushetani wake ana neno moja ambalo akiliruhusu, it's a blessing. Mnafahamu Ayubu pamoja na mambo mengi, I mean, yes. Kama sikosei ni Ayubu somebody kwenye Biblia ambaye alilewa alafu watoto wakaja, sio? Ni Noah. Yes, Nuhu. Nuhu na mambo mengi aliyoyafanya, lakini alikuwa na uwezo wa kunywa divai akalewa. Eh? Ni Nuhu au ni Ayubu? Ni Nuhu, yes. Kwa siku moja alikunywa divai akalewa vizuri. Alivyolewa chumbani kwake akaacha kuvaa nguo, akaanza kutembea akiwa na birthday suit. Akakaa akalala akiwa na birthday suit. Alafu wale watoto watatu wa kwanza wakaja wakasema, baba leo amelewa vizuri, divai imemchangamsha, amelewa. Akamcheka. Yule mmoja alimcheka, yule wa mwisho alimcheka. Alafu wale watatu wengine ndio walikuja wakamstiri baba yao, walikuja kinyume kinyume na nguo wakamfunika baba yao. Mnaikumbuka hiyo hadithi? Yes. Alafu baba alivyomaliza kutoka kwenye hali ya kulewa kwa divai, akagundua kumbe alikuwa yuko uchi na sasa amevikwa nguo. Na akagundua aliyomvika nguo, na akagundua kuna aliyemcheka bila kumstiri. Akatamka maneno. Watatu walibarikiwa na mmoja aliondoka na laana. Hata hivi leo. Kwa baba alilewa, lakini kwenye ulevi kulitokea chanzo cha baraka na chanzo cha laana. Be careful. Nafsi ya mtu inabeba mambo mengi. Usibebe uchungu. Kwa nini nafsi yako haipaswi kubeba uchungu? Moja, nafsi ikibeba uchungu inasababisha magonjwa ya mifupa. Kwa kabla hatujakemea pepo wa maumivu ya mifupa, shindwa, saa nyingine ni kwa sababu tu nafsi yako imebeba uchungu. Nafsi ikibeba uchungu inasababisha magonjwa ya mifupa. Ukisoma kitabu cha Zaburi sura ya 6 mstari wa 2 mpaka wa 4 utakutana na hiyo habari. Usije ukasema daktari anaongea kwa sababu ni msaikolojia. Ukisoma kitabu cha Mithali sura ya 17 mstari wa 22 utakutana na hizo habari. Nafsi ikibeba uchungu inasababisha magonjwa ya mifupa. Nimekutana na vijana wadogo kabisa under 20, wengine ni under 30, wana matatizo ya mifupa kuliko wazee wa under 60. Kwa sababu gani? Ukifuatilia kwa makini unakuja kuwakuta wana matatizo yaliyobebwa kwenye nafsi zao kiasi ambacho yamewapa uchungu uliopitiliza, na wamekuwa na uchungu uliopelekea magonjwa ya maumivu ya mifupa, hususan mifupa ya miguu na mifupa ya mbavu na mifupa ya mikono. Uchungu ukikaa kwa wingi katika nafsi ya mwanadamu unapelekea magonjwa ya vidonda vya tumbo. Kwa kuna wengine asa zenu sio kwa sababu ya kushinda njaa, ni kwa sababu mmebeba uchungu uliopitiliza. Ukisoma kitabu cha Mithali sura ya 26 mstari wa 28, Mithali 26:28, utakutana na hiyo habari kwamba uchungu ukibebwa kwa wingi na maneno ya uchungu yakikaa kwenye nafsi ya mwanadamu kwa muda mrefu, yanaingia mpaka kwenye matumbo na kuleta uharibifu. Kwa naweza kuwa nazungumza na watu hapa wana shida kwa sababu tu machungu. Uchungu ukikaa kwenye nafsi kwa muda mrefu unaharibu macho. Si wote waumwao macho. It's a biological disease. No, it's a spiritual disease. Sema amen. Najua huku hamtaweza kusema amen, na ndivyo ilivyo. Uchungu ukikaa kwa wingi kwa watu unawasababisha watu wanakosa nguvu za mwili, unakuwa a weak person.
Unapata magonjwa ya pressure za kushuka na unaanza kuwa unazimia zimia. Unakaa tu na mtu yani anakuwa kama vile shake well before use. Kaa kidogo, amezimia jamani, mpepeeni, ni kawaida yake. Sio kawaida yake. Amebeba makitu yasiyotoka. Ninaongea na watu hapa. Sema amen. Unamkuta mtu yuko ofisini ameshindwa kufanya kazi, yani anatoka jasho tu, AC iko 17, jasho zinamtoka, anakuambia sina nguvu, nipe kahawa, nipe Coca-Cola. Chungu. Kwa wale watu ambao ni wafanya biashara, ikikupata ile hasara ya kueleweka, pigwa hasara ya milioni 10 ya ghafla hapa, pa! Sikia, imeniuma, imeniuma. Amezimia. Jamani, mwaisheni huyo hospitali, amezimia nini nini, milioni 10 jamani, uchungu. Sasa ungekuwa Ayubu. Unajua Ayubu hakuzimia. Mliwahi kusoma hadithi ya Ayubu vizuri? Biblia inatuambia wakati wanyama wanakufa, wewe soma pale, huyo angalipokuwa akisema, akatokea na mwingine akasema, nilikuwa kwenye sherehe ya watoto wako, mara mvua ikanyesha, pepo zikapiga nyumba, nyumba ikafanya nini? Huyo angali alipokuwa akisema, yani ngoma iishi ndani ya lisali moja, Ayubu ni maskini wa mwisho. Kwa hiyo Ayubu tungempeleka ICU. Ulisoma pale Ayubu akapelekwa ICU kwa ghafla. Ndio Biblia yako inasema hivi. Angalia nafsi yako inapokeaje maneno. Nafsi yako inashughulikaje na uchungu? Inashughulikaje na hasira? Sema amen. Na vile vile uchungu ukikaa kwa wingi kwenye nafsi ya mtu inamsababisha kupata mapepo. Ni mlango wa mapepo kuingia kwa mtu. Kwa hiyo jifanye tu na yani imeniuma sana, itakuuma na mapepo yatakupata. Be careful. Sema amen. Sema amen. Jambo la tatu linaloharibu nafsi. Nafikiri nitaongea manne tu. Jambo la tatu ni lawama. Mwambie jirani yako, lawama zinaharibu nafsi. Lawama. Nafsi haikuumbiwa kulaumiwa hata kidogo. Lakini ikianza kulaumiwa inaharibika. Nimekutana na watu wengi sana, take it from me, wanalaumiwa sana. Yani yeye anakwambia yani mimi mpaka nishajizoelea yani. Yani kikitokea tu kitu nishajiandaa, nitaambiwa tu ni mimi. Yaani najua tu nitaambiwa tu ni mimi. Yaani mimi nina nyota ya punda. Sijui nini nini, unajiwekea na nyota zako mwenyewe unazozijua. Lawama zikibebwa kwenye nafsi ya mtu zinaharibu kabisa nafsi yake. Nimekutana na Wakristo wengi ambao wameshindwa kusonga mbele kwa sababu ya lawama. Umekutwa umevaa vibaya, ukalaumiwa, unavunjika moyo. Umekutwa mwenyewe ulinyoa ulivyonyoa, ukalaumiwa, umevunjika moyo. Umekutwa ulichofanya ulichokifanya, ukalaumiwa, ukavunjika moyo. Lawama, yani kuna watu hawajui kumuonya mtu, wanajua kulaumu mtu. Na kuna watu hawajui kurekebisha mtu, wanajua kulaumu mtu. Na kuna watu hawajui kumwelekeza mtu, wanalaumu mtu. Lawama zina tabia ya kuharibu nafsi ya mtu. Sema amen. Kitabu cha Zaburi sura ya 69 mstari wa 18 mpaka wa 20. Zaburi 69 mstari wa 18 mpaka wa 20. Kwa nafsi haikuumbiwa kubeba lawama. Ikibeba lawama, ikibeba maneno ya kulaumiwa, ina tabia ya kuvunjika. Hapa ndio tunakutana na watu ambao huwa wanazira, wanasusa tu kwa ghafla. Kuanzia leo siimbi tena. Si mnanilaumu mimi ndio nilikuwa naongoza kuimba flat. Siimbi tena. Kuanzia leo hii kazi na resign ndani ya masaa 24. Kila hela zikipotea, mimi ndio mwizi, mimi ndio mwizi, mimi ndio mwizi. Kila siku tu mnanishukushuku tu mimi. Kwani mimi ndio nina sura ya mwizi? Naacha na kazi yenyewe, naacha, naacha. Kwa sababu gani? Lawama.
Kama ndio ndoa yenyewe basi, basi. Kila mtu aubebe mzigo wake. Kwa sababu gani? Lawama. Kuanzia leo sipiki tena. Kila siku nipika ugali unasema una mabunye, una mabunye, sipiki tena. Sijui kama ninaeleweka. Wako watu ambao hawaendi kanisani kwa sababu ya lawama. Na sio afya. Ni mambo madogo madogo Inaharibu. Nafsi ikilaumiwa huwa inaleta kujiuliza maswali yasiyo na majibu. Nafsi ikilaumiwa vya kutosha inatengeneza tendency ya kujiuliza maswali yasiyo na majibu. Na maswali yasiyo na majibu yakiongezeka kwenye nafsi ya mwanadamu yanatengeneza matokeo ya mauti. Narudia tena, nafsi ikilaumiwa ina tabia ya kutengeneza maswali yasiyo na majibu. Na maswali yasiyo na majibu yakizidi sana yanatengeneza tendency au roho ya mauti. Unaanza kujiuliza, kwa nini wamesema nimenyoa hivi? Itakuwa ni kwa sababu wananiona mimi si wa kiroho. Kweli mimi si wa kiroho? Itakuwa kwa sababu nikiomba sineni kwa lugha. Kwa hiyo mimi sineni kwa lugha. Waliniambia kunena kwa lugha nena uongo. Kwa hiyo mimi muongo. Kwa nini zako zitakufikisha mahali ambapo hakutakuwa na majibu? Why me results to a very big disaster. Na ikimaliza pale ni roho ya mauti. Kuanzia sasa sitaki wokovu, sitaki hiki, sitaki kile, and that's it. Unajua kwa nini watu wanajiua? Watu wanafika kujiua kwa sababu nafsi inakuwa imelaumiwa vya kutosha na amejiuliza maswali yasiyo na majibu. At last, jibu la mwisho linakuwa ni nini? Rest in peace. Na anaandika kimemo pale, nimejinyonga ili kuitafuta furaha ya nafsi yangu. Sasa ni furaha ipi unaitafuta umekufa? Ni bora niwaachie dunia yenu wenyewe. Unawaachia dunia yetu wenyewe. Kwa nini nakwambia hii dunia ni yetu? Nafsi ikilaumiwa huwa ina tabia ya kufukuza watu ambao wangeweza kukusaidia. Nafsi ikilaumiwa vizuri ina tendency ya kufukuza destiny helpers. Narudia tena, nafsi ikilaumiwa inatengeneza tabia ya kufukuza watu wa hatima ya maisha yako. Unaanza kujikuta umelaumiwa kiasi ambacho unajitengatenga tu. We ni mtu wa kujiisolate tu. Mimi ni bora niwe mwenye. Kwa kweli mimi sipendi makundi. Yaani kanisani kwa kweli naogopa umbea umbea, sijui nini. Mimi sisalimia na watu. Kwa kweli mimi endelele nishaona endelele endelele endelele. Kwa sababu ya lawama unaona uwe peke yako, na watu ambao ni wa hatima ya maisha yako wanashindwa kuwa karibu na wewe. Unashindwa kusaidika. Kwa kuna wengine hapa nazungumza nao, ulishaomba, Mungu alishajibu, ila shida ni nafsi yako imebeba lawama. Sema amen. Lawama inamfanya mtu kula chakula cha uchungu. Unajilaumu mpaka unapata uchungu. Nafikiri mmenielewa watu wa Mungu. Jambo la mwisho, nafsi inaharibiwa kwa kulipwa mabaya. Nafsi inaharibiwa kwa kulipwa mabaya. Nafsi ikilipwa mabaya kwa muda mrefu inaharibika. Kwa nimewahi kukutana na watu ambao wenyewe wanajiita wana nyota ya punda. Si mnaujua huo msemo unasema shukrani ya punda ni Mateke. Anakuambia yani mimi kila ninalolifanya jema lazima nilipwe baya yani. Yaani mtumishi, sijawahi kufanya jambo mimi nikalipwa jema hata siku moja. Mimi ni mtu wa kujitoa. Yaani kile kitu hakuna mtu hata mmoja anayekuja kunitia moyo. Nakwambia ni kulaumiwa tu, ni kulaumiwa tu. Mimi nalipwa mabaya. Yaani siku moja nimejitahidi, nimempa gauni zuri, lakini yeye alichokuja kunifanyia Mungu anajua. Yaani Mungu anamuona. Alinijengea sijui zengwe gani, wakaja kunisema, wakanisuta. Maneno chungu mbovu. Watu wakilipwa mabaya nafsi zao zinaharibika. Ulishawahi kumkuta mtu anayesema mimi kama nitamtendea mtu neno jema mimi labda Musa afufuke? Wale wote ambao wakipigwa vibuti wanaamka na misemo ya wanaume wote ni mbwa, wanafika huko kwa sababu ameona amelipwa baya. Aliweka nafsi yake kupenda ni wema, lakini alicholipwa ni kibuti mbaya. Kinachofuata ni nini? Wanaume wote ni mbwa. Kweli wanaume wote ni mbwa? Kwa nafsi ikilipwa mabaya ina tabia ya kuweka ukiwa, na ukiwa huu unaambatanisha mpaka vitu vya uchumi. Kuna watu wengi uchumi wenu umeharibika kwa sababu tu nafsi imelipwa mabaya. Na hapa nikumbushe kitu, penda kufurahia mafanikio ya mwenzio. Acha kuonea wivu mafanikio ya mwenzio. Ukiona mwenzako anashuhudia kwamba nimepata contract 8 sasa, haleluya haleluya, nenda mshike mkono mwambie Mungu akuongezee na contract nyingine, ninayafurahia mafanikio yako. The more you connect kwa kufurahia mafanikio ya wenzako, hiyo ndio roho ya kitajiri. Wewe uliwahi kuona tajiri ana, ngoja nikwambie, yani matajiri wana tendency hii. Mimi Mungu alinisaidia, nimekaa kaa nao, si sana lakini nimeishi nao. Akikuona umejenga nyumba nzuri, aidha inayofanana na ya kwake au kumzidi, anapokuja kutembelea nyumba yako akaiona, akapiga tu akaona nyumba yako ni nzuri, kwanza anakufurahia, anakufagilia, bwana, hii nyumba hapa umeupiga mwingi kwa kweli, hapo umeupiga mwingi. Na hii pongezi yake iwe ni halali. Anakwambia sasa umeweka parking nzuri sana, mimi nitakuletea gari inayofanana na parking yako, kesho njoo uchukue kwangu. Nachukua Mercedes Benz new model ya mwaka huo, unapenda kuweka pale. Sio kwamba yule mwenye hela hawezi kununua hiyo. Ndio anaonyesha appreciation. Ndio maana hata wakipongezana hawapongezani kwa 10,000. Wewe uliona tajiri anampongeza tajiri kwa 10,000? Wanapongezana kwa hela nyingi, na nyinyi mnasema eti wana sifa kweli. Hapana. Roho ya utajiri ina tabia ya kutoa kitajiri. Ndio maana Yesu ilibidi awaambie wanafunzi, mwenye nacho ataongezewa. Unajua kwa nini? Kanuni ya kubarikiwa ni kutoa. Kwa ukiwa nacho kingi utatoa kingi. Alikuwa anajua yani kabisa kwamba mwenye nacho ataongezewa, na yule asiyekuwa nacho atapokonywa hata kile kidogo alicho nacho, atapewa mwenye nacho. Yesu hakuwa katili. Ni kwa sababu wale wenye kidogo wana tabia ya badala na wewe ujifunze kwenye kidogo, utoe hicho hicho kidogo kwa kidogo mwenzako. Sasa ili usilipwe mabaya, jifunze kufurahia makubwa na mazuri ya wenzako. Furahia. Connect now, mpongeze, mwambie bwana, umepata kazi, naomba nikupe na nauli, kesho uende kazini. Mungu akubariki. Ninakuombea Mungu akupe kwa viwango vikubwa zaidi. Hebu tushikane mikono tumshukuru Mungu. Ninakuombea ulichokipata Bwana akiongeza akizidisha. The more you do that, the more you become. Sema amen. Lakini unajua kwa nini haufanyi hivyo? Uliwahi kulipwa mabaya, kwa hiyo nafsi yako imetengeneza korosho. Kwa kila anayefanikiwa unamuona yeye ni mbaya kama yule aliyekulipa mabaya. You will never succeed. Utaishi kwenye kisiwa cha ukiwa.
Huwezi kuwapata destiny helpers. Sema amen. Ukilipwa mabaya utashindwa kufanya mambo ambayo ungependa kuyafanya, kwa sababu yoyote utakayotaka kuyafanya unaanza kuyatafsiri katika ubaya kwanza kabla kuyaona kwenye uzuri kwanza. Sasa hii sio hali nzuri kwa Mkristo na haipaswi kuwa hivyo. Mimi ningetamani kwa hizi dakika chache tu, zishakuwa nyingi lakini ziwe chache, tatu zilizobaki, tuombee nafsi zetu. Haya tuliyoyasoma yasiwe sehemu ya maisha yetu katika jina la Yesu. Huwezi kukwepa maneno, lakini hayatakiwi kubebwa na nafsi yako katika jina la Yesu. Huwezi kukwepa lawama, lakini hazitakiwi kubebwa na nafsi yako katika jina la Yesu. Huwezi kukwepa uchungu na hasira, lakini haitakiwi kuwa kwenye nafsi yako katika jina la Yesu. This is not your portion. Kuna wengine tunaishi tunavyoishi kwa sababu ya nature ya malezi tuliyolelewa, yametujenga katika kuwa na machungu, kuwa na hasira, kuwa katika hali ambazo hazifai kwenye maisha yetu. Leo tunaitangazia nafsi yako that aina ya malezi is not your portion katika jina la Yesu. Na Mungu yupo kukutengeneza, kukufanya upya, na inawezekana. Hebu tusimame. Na wewe ambaye unatamani kuomba, Mungu yupo. Utakuja tu mbele, tutaomba, wala usiogope. Mimi nimeongea, nimekwambia ni hilo neno nimelipata nikiwa ninavaa hili shati hapo chini kwenye gari hapo. Yaani hapa hapa. Nilikuja na somo lingine kabisa zuri la kujenga moyo la Kipentekoste. Mungu akaniambia zungumza na watu wangu. Nafsi. Kuna watu tumekosa miujiza yetu kwa sababu nafsi zetu zimepata shida. Kuna watu mpaka leo hatujaolewa kwa sababu nafsi zetu zipo kwenye shida. Haya mambo ninayaona, nikiwa naongea hivi ninayaona kabisa. Kuna mtu hapa ulitakiwa mwaka jana mwezi wa 12 na mwaka huu mwezi wa pili, walikuja watu wawili tofauti tofauti, walitaka kufanya business partnership na wewe na wakupe mtaji, lakini kwa sababu walikukuta nafsi yako imejeruhiwa, uliwakwepa. Leo hatutakiwi kupishana tena na huu muujiza wetu. Mungu atatupa uzao nafsi zetu zikiwa pesa haikai kwenye uchungu, pesa inakaa kwenye furaha. Pesa haizalishwi kwenye kuwaza mabaya, pesa inazalishwa kwenye kuwaza mema, furaha na kufanikiwa. Nguvu ya Mungu haikai kwenye malipizi, nguvu ya Mungu inakaa kwenye kupenda. Kwa adui anaweza kuvamia maisha yetu kwa hizi kitu ndogo ndogo hizi. Na leo ni siku ya kumwambia adui tunatoa nafsi zetu huko. Kumbuka nilikwambia nafsi inaweza ikafungwa. Na haya ni mambo yanafunga nafsi na kuharibu. Hayapaswi kuwa sehemu ya maisha yetu. Ndio maana tuliimba ule wimbo. Nilikuwa na uimba saa zile, tazama, ishi sasa. Umtazame Yesu. Amenena Yesu kwenye neno lake. Tutaishi tukimtazama. Tutaishi tukimtazama. Nafsi ni korofi sana, ina tabia ya ku shake well before use, lakini ukiamrisha imtazame Yesu utaishi. Mimi kwenye maisha yangu nimejifunza kuiambia nafsi yangu imtazame Yesu, nimeishi. Hata hivi leo. Hata hivi leo nimepita kwenye makorokoro. Umri wangu ni mdogo, lakini nimepita kwenye makorokoro ambayo ni ya watu wakubwa.
Nafsi yangu imeishi hata hivi leo. Kwa sababu gani? Ninaizungumzisha na kuiambia, nafsi yangu, tazama mbele. Mimi si maskini, mimi nitaishi nikiwa tajiri, sitakufa chini ya umri ambao Mungu amenipangia. Nitaishi nikiasimulia matendo makuu ya Mungu, nitatumika, nitafanya kazi kwa bidii, nitafanikiwa, and nothing will stop me. Nikiambia nafsi yangu hivyo, I move forward. Na I move, my friend, I move. Kwa tukifunga macho yetu saa hizi, utaanza kuona a lot of blessings, utaanza kuziona baraka nyingi sana zimekuzunguka, lakini nafsi yako haikuwa kwenye position ya kuzipokea, ilikuwa imesumbuliwa na vitu vingi. Leo nataka tuiambie nafsi, tuondoe. Kama ni lawama tufute, kama ni maneno tufute, yalitamkwa, ulijitamkia, yalitengenezwa. Kama ni kulipwa mabaya tufute, kama ni uchungu na hasira tufute na kuondoa right now, na vinaondoka, and you will be set free. Utawekwa huru katika jina la Yesu. Haitajalisha uliokoka miaka mingapi na umejazwa Roho wa Mungu kiasi gani. Nimekwambia nafsi ni kitu kinachojitegemea, ni lazima kifanyiwe kazi kwenye ulimwengu wa roho. Na kama wewe utakuwa unaona una mzigo wa kuhitaji kuja kuombewa huku mbele, you will come. Usiogope, nitakuombea. Mungu yuko hapa kukubadilisha.
Nahitaji watu ambao wanaomba hapa. Nahitaji watu wanaomba hapa. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Kila nafsi iliyoshikiliwa, kila nafsi iliyoshikiliwa, unaisikia sauti ya Bwana saa hii. Achiliwa, achiliwa. Ninaituma damu ya Yesu, ninaituma damu ya Yesu. Wewe nafsi, ninakuzungumzisha, umezuiliwa kwa hasira, kwa uchungu, kwa maneno mabaya, kwa lawama. Achiliwa saa hii, achiliwa saa hii, huko mahali ulikowekwa. Ninaiagiza damu ya Yesu saa hii, chomoka, chomoka kwenye mashimo, kwenye mashimo, kwenye mashimo, kwenye ardhi, kwenye ardhi, kwenye mioyo ya watu. Kuna wengine nafsi zenu zimefungwa kwenye mioyo ya watu na hazijaachiliwa. Watu wamegoma kuachia na baraka za Bwana zinashindwa kukufikia kwa sababu mioyo yao imebeba nafsi yako. Saa hii ninaituma damu ya Yesu na moto, ninaituma damu ya Yesu na moto, ninaituma damu ya Yesu na moto. Achiliwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila matokeo ya nafsi kuharibiwa, matokeo ya nafsi kuharibiwa, iwe ni kuvunjika kwa moyo, iwe ni kuvunjika kwa moyo, iwe ni uchungu, iwe ni lawama ambayo imeharibu nafsi. Umewachukia watu, umeshindwa kupata destiny helpers kwa sababu nafsi yako imeharibiwa. Leo hii I restore, I restore, ninairejesha, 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 ninairejesha. Wengine nafsi zao zimeharibiwa kwa sababu ya tabia za ndugu zao, kwa sababu ya tabia za ndugu zao, kwa sababu ya tabia za wazazi wao, kwa sababu ya tabia za watoto wao. Leo hii, leo hii, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Kila uchungu, kila uchungu, uchungu, wewe ni roho na unanisikia, na unanisikia, toka, achia nafsi yake huyu, toka, achia nafsi yake huyu, toka. Nimesema uchungu mwachie, toka, achia nafsi yake, achia nafsi yake, achia nafsi yake, achia nafsi yake, right now, right now, right now, right now, right now. Kazi za adui, kazi za adui, kazi za adui, tunatuma moto, tunatuma moto, moto ulao, kazi za adui, moto ulao, moto ulao, moto ulao, kazi za adui, moto ulao. Achia uzao, achia uzao. Adui, umeharibu nafsi na ukashika uzao, umeharibu nafsi na ukashika uzao, umeharibu nafsi na ukashika uzao. Saa hii ninaiachilia damu ya mwanakondoo, damu ya mwanakondoo, damu ya mwanakondoo, damu ya mwanakondoo, damu ya mwanakondoo. Hofu, hofu, mashaka, Kuto kujiamini ni matokeo ya kuharibiwa kwa nafsi. Ninaondoa, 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 ninaondoa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Magonjwa, magonjwa ya mifupa, magonjwa ya moyo, magonjwa ya sukari, magonjwa ya presha kushuka. Tunaita damu ya Yesu na moto ulao, toka na kuachia, toka na kuachia right now, right now, right now, right now, right now. Mahali popote unaponiangalia, maadamu unaisikia sauti hii, under the influence of this voice, I release the Holy Ghost fire. Ninaachilia damu ya Yesu na moto, ninaachilia damu ya Yesu na moto. Funguka, nafsi yako iachiliwe right now, nafsi yako iachiliwe right now, nafsi yako iachiliwe right now, right now, right now, right now, nafsi yako iachiliwe right now. Mahali ilipowekwa, iwe ni kwenye mashimo, iwe ni kwenye makaburi, iwe ni kwenye ardhi iliyokuwa na matambiko au madhabahu za miungu mingine, right now I send a fire. Natuma moto. I send a fire. I send a fire. I send a fire. Natuma moto. Natuma moto. Moto ulao. Moto ulao. Chomoka. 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 Tolewa mahali ulipo. Tunautuma mkono wa Bwana. Tunautuma mkono wa Bwana right now. Right now. Funguka. Sema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, naipatanisha nafsi yangu na msalaba wa Yesu Kristo. Naipatanisha nafsi yangu na msalaba wa Yesu Kristo. Naipatanisha nafsi yangu na msalaba wa Yesu Kristo. Baraka ni portion yangu, ni sehemu yangu. Baraka za Bwana sehemu yangu, hazitakuwa na majuto, hazitakuwa na majuto kwenye maisha yangu. E nafsi yangu, muhimidi Bwana. E nafsi yangu, mtukuze Bwana. E nafsi yangu, mpokee Yesu kama baraka kwenye maisha yako kuanzia sasa. E nafsi yangu, mtukuze Bwana. Baraka za Bwana ni sehemu yako. Nguvu za Bwana ni sehemu yako. Maneno ya uzima ni sehemu yako. Uhai ni sehemu yako. Mamlaka ya Mungu ni sehemu yako. E nafsi yangu, ninakupatanisha na mafanikio. E nafsi yangu, ninakupatanisha na marafiki wema wanaotoka kwa Bwana, wanaotoka kwa Bwana. E nafsi yangu, ninakuunganisha na madhabahu sahihi zinazotaja jina la Yesu kwa uaminifu. E nafsi yangu, sikia neno la Bwana.
Sikia neno la Bwana.
Wewe ni bora.
Wewe ni bora.
Wewe ni bora.
Wewe ni bora.
Wewe sio wa kushindwa.
Wewe sio wa kushindwa.
Wewe ni mshindi.
Wewe ni mshindi.
Wewe ni tajiri.
Wewe ni tajiri.
Unamiliki na kutawala.
Unamiliki Na kutawala.
E nafsi yangu, wewe ni mshindi.
E nafsi yangu, Wewe ni mshindi.
Unamiliki na kutawala.
Unamiliki Na kutawala.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Zungumza hayo maneno sasa kwa lugha yako. Kuna kitu kinatokea hapa. Nena kwa lugha, nena kwa lugha, nena kwa lugha. Nasikia moyoni mwangu kuna kitu kinatokea hapa. Nena kwa lugha, nena kwa lugha. Randula la la ba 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 saya la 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 ba ba ba. Rondi li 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 la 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 ba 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 saya la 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 de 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 la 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 ba ba ba. Shandi de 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 la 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 ba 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 de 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 bo. Rakotaria basakandure de de la blakasa de riando la basaya dara la basakanto la la ba. Jekete de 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 la baba. Zakatola ba de de kadalaba. Shakantola ba zakati alaba. Zaya dalaba kandola de de la ba. Lakra dalaba saya. Lekonda la la baba ba saya lekadola baba.
Shagada, nena kwa lugha, nena kwa lugha. Unaponena kwa lugha, Biblia inatuambia unaijenga nafsi yako, unaijenga nafsi yako, unaijenga nafsi yako. Nafsi yako inafanywa upya. Kuna watu wanakuwa revived hapa, wanatolewa kwenye agano fulani walilopatana na watu, wanawekwa kwenye agano lingine jipya ambalo Bwana amekusudia kuwaweka. Kuna watu hapa wanaingia kwenye agano jipya la biashara zao. Kuna watu wanaingia kwenye agano jipya la kazini kwao, wanaanza kupanda vyeo. Kuna wengine wanaingia agano jipya la uzao, vizazi vyao vinaingia agano jipya. Maandiko yanatuambia anayenena kwa lugha anaijenga na kuiwisha nafsi yake, anaweka agano na Bwana, anaongea lugha na Bwana. Oh, radindiridi kandura la basaya la kandiri la basaya la kandori de la baba jakatala la bandere de likotala manderi di alaba jakatala baba lekotali basayata la kotali alaba jakatola banderi alaba zakatala mandola basaya jakatola bandere de alaba ramandola la baba zaya la baba baba kandora la baba seke de ramandere de la baba zakotali de baba baba Kanderi de la baba ura le de ura la la ba sheke de la ba. Thank you, Spirit of God. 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 Kuna watu wanajengwa, kuna watu wanajengwa, kuna watu wanatengenezwa na Bwana hapa. Kuna hatua mpya inatokea kwenye huduma za watu hapa. Huduma za watu hapa zinachukua new level, zinachukua new level, zinachukua new level. Andere la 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 ba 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 saya la kandola la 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 ba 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 jakota le la la ba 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 zakota la ba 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 ba. Iamuru nafsi yako iteke baraka, iamuru nafsi yako iteke baraka, iamuru nafsi yako iteke baraka. Iambie nafsi yako utasikia habari njema, iambie nafsi yako itasikia habari njema, iambie nafsi yako kusikia taarifa njema, iambie nafsi yako na uiamuru kuona mambo mema. Haitaona hasara, haitasikia habari mbaya, haitalaumiwa tena, haitazungumzishwa vibaya tena, haitachukiwa tena. Chuki sio sehemu yake. Andora la la ba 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 shaka da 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 da. Oh, randi di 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 la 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 ba ba. Jeketa la la mando ramanderi araba la kotara la ba zekatola le ba jakota la mandere la ba kandere de de la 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 ba zere de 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 ya la la ba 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 zayo lo lo bo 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 sa la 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 ba lekota la la ba mandere de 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 bo handora la ba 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 saya le de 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 la la ba ba zayo lo lo bo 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 saka de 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 ya la la ba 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 saya la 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 ba rako da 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 la ba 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 saya la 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 ba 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 jekete le le la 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 ba ba mande de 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 rokopota la la mande de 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 ria la la ba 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 saya la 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 ba ba je de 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 le le de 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 la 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 ba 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 ze la la mando lo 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 bo saya la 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 ba ho rande de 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 ya la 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 ba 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 saya la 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 ba ba je de la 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 ba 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 de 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 la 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 ba ba jula la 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 ba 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 ba. Kuna nguvu ya tofauti inatutembelea hapa. Kuna nguvu ya tofauti imetutembelea hapa. Nena kwa lugha, nena kwa lugha. There is a sound. Kuna sauti ninaisikia ya malaika wa Bwana inanena kwa lugha pamoja na sisi. Zora la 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 ba zaya la kandiri andure di la la ba saya le di la kandiri harulo bu si di la di ya di bo jaketa la ya di da la ba saya le da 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 la ba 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 ho da la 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 ba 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 saya di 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 bo bo zaya la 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 ma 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 do lo bo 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 sa da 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 la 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 ba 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 rando la la ba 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 sige de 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 ba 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 Kuna nguvu ya tofauti inatutembelea hapa. Kuna nguvu ya tofauti imetutembelea hapa. Nena kwa lugha, nena kwa lugha. There is a sound. Kuna sauti ninaisikia ya malaika wa Bwana inanena kwa lugha pamoja na sisi.
Roho Mtakatifu, ninakushukuru kwa kuwa wewe ni mwema. Ninaombea kila nafsi ambayo ilikuwa na kiu ya kuomba kwa muda mrefu. Ninairuhusu nguvu ya Mungu ya maombi iingie ndani yako right now. Right now. Roho Mtakatifu, kamata hii nafsi, weka mzigo wa maombi ndani yake. Right now. Right now. Pokea nguvu ya kuomba. Pokea kiu ya maombi. Right now. Right now. Right now. Macho yako ya roho yatiwe nuru. Masikio yako ya roho yatiwe nuru. Uweze kuona na kusikia nguvu za Bwana. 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 Nguvu ya Roho Mtakatifu. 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 Ninaizungumzisha hii nafsi. Pokea nguvu ya maombi. Nguvu ya maombi. Pokea nguvu ya kuomba. Pokea nguvu ya kuomba. Right now. Right now. Right now. Right now. Right now. Asante Roho Mtakatifu kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Jina lako litukuzwe Bwana. Asante Bwana Yesu kwa huyu ambaye alikuwa akiombea familia yake, akiombea kwao, anaziombea nafsi za kwao ziondokane na roho ya hasira imewarudisha nyuma katika maendeleo yao. I command right now, leave them right now. Leave them right now.
In the mighty name of Jesus.
Leave them now.
In the mighty name of Jesus.
Waache nyinyi miungu ya familia, hiyo madhabahu yenu haitaweka hasira na uchungu kwenye huu ukoo. Right now. Right now. Leave them. Leave them now. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kuna mtu mara nyingi huwa akiomba juu ya maendeleo ya maisha yake, anaonaga kuna mstari unakaa kama barrier. Anaona kuna mstari, akiomba anaona kuna mstari. Amekuwa akipambana nao. Huu ni mwaka mmoja, anaanza kuwa na mwaka wa pili. Kila anapoomba anaona kuna mstari, kuna limit, havuki. I command you barrier, leave and go, never come back. Leave and go and never come back. Ulizuia nafsi yake isifanikiwe, ninaamuru umwachie mara moja kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu, kwa kuwa wewe ni Mungu ambaye unayafanya yote haya kwa ajili ya utukufu wako Bwana. Pokea sifa na utukufu kwa kuwa umetenda kwetu na kuzidi. Naomba na kushukuru. Amen.
Kama mvua ishukavyo.
Kabla hujaondoka mtumishi wa Mungu, kuna kitu ambacho kimekuwa kikinisumbua pale na nikaa nasikia tu rehema, rehema, rehema. Yamkini kuna watu ambao wako mahali hapa jioni ya leo, wao ndo wamekuwa sababu ya kuumiza nafsi zingine. Wamekuwa wakitamka maneno mabaya sana juu ya watu wengine, maneno ambayo yanavunja moyo, yanaharibu nafsi kama tulivyojifunza. Mtu ambaye ulijua angekusaidia kukutia moyo, kukusaidia kupiga hatua, amekuwa ni mtu ambaye kila wakati anatamka maneno ambayo sio sawa sawa, hauwezi.